Bana, niko Songea, sio mchezo, kilomita nyingi sana kuja huku kuja kupiga kijiwe tu na washikaji. Hii barabara wanaita Polisi Road. Polisi Road, hii barabara inaitwa Polisi Road. Polisi Road haiko mbali sana, karibu na uwanja wa mpira wa Majimaji. Huko kote ngoja kuwatafuta tafuta tu washikaji. Mimi mzee wa kuwatafuta, unampigia simu mtu kama kipo kijiweni, haya sipokuwepo inakula kwako. Ila huyu niliokuwa naye lazima ujiulize maswali, huyu jamaa nani aliokuwa naye? Huyu ni kipenzi. Yaani mpaka anaumwa wa Marcel Bonventure. Yaani anaumwa kabisa ni kwa Marcel yani. Na kwa sababu mimi mzee wa kijiwe alivyoniona tu, mzee wa kijiwe, baba vipi hivi leo hivi hivi. Nikamwambia mimi sababu namtaka Marcel hivi vile Marcel alipo, huyu bwana anipeleka mimi kwa Marcel huyu alipokuwepo, sababu anavyompenda ratiba zake zote za Marcel anazijua huyu bwana. Ninapokuambia nampenda mpaka anaumwa, yani hajielewi. Na hivi ndo ashashuka tena, sijui inakuwaje. Na maana yake Marcel lazima aondoke ende zake mjini. Kwa hiyo hapa niko Polisi Road, baba anaitwa Polisi Road. Kwa pembeni hapa kidogo kuna kiduka fulani hivi, ndo mshikaji anakaaga pale anzaga draft. Ila Marcel draft hajui. Taarifa ambazo nilikuwa nazo anafungwa sana draft. Baraka kupiga tu mashuti uwanjani. Twende kwa Marcel umsikie Marcel story zake. Niko na mwanaye hapa ambaye kipenzi chake. So Marcel yule pale tumempata Marcel.
Jafar Vincent Kosa anafanya makosa pale. Peter ingiza na Marcel. Nzuri mno hii. Oh!
Niko na Marcel Bonventure. Jina la tatu analijua mshabiki wake. Yaani huyu niko naye kushoto kwa mshabiki wake. Marcel Bonventure nani?
Rivado. Marcel Kaheza Bonventure Rivado. Fundi wa mpira. Fundi wa mpira.
Huyo bwana anakukubali kuliko, yani anaumwa, yani anaumwa. Bwana na wewe kipenzi chako nini?
Ndio, kipenzi changu sana kwa sababu ni mchezaji ambao namuelewa sana kuliko wachezaji wote wa Majimaji.
Majimaji na wachezaji 25. Wewe unamuelewa ni Marcel peke yake.
Ndio, namuelewa yeye.
Kitu gani ambacho Marcel anakufurahisha sana?
Yeye ananifurahisha kwanza magoli yake. Nakumbuka siku ile Majimaji tulifungwa bao moja, lakini yeye alijitahidi hadi akafikisha mabao matatu.
Mimi Marcel namuona wa kawaida sana. Unaweza kunishawishi vipi niweze na mimi kumkubali Marcel?
Mimi nakushawishi kwa sababu Marcel ni mchezaji ambao mimi namuelewa sana, na wewe nakushauri umuelewe kwa sababu magoli yake mazuri tu.
Majimaji ndio kuishne. Unategemea Marcel atabaki Majimaji au timu za ligi kuu zitamchukua?
Naona tu wanamchukua Simba.
Anakuambia anaenda Simba nani?
Nimewasikia tu watu wengine wakiongea.
Wewe ukisikia watu basi ndio wanaenda Simba.
Hata kwenye magazeti nasoma, naona wanasema wanamchukua Simba.
Lakini bado hajaenda, sio?
Ndio.
Akiondoka hapa Songea unajisikiaje mtu ambaye unamkubali afu unampenda afu anaondoka, yani umuoni tena, wewe unajisikiaje?
Nitajisikia vibaya sana kwa sababu Majimaji ndio hivyo tena inashuka. Tutaitegemea tena labda Mlale ikipanda.
Ukiondoa Majimaji timu yako nyingine timu gani?
Mlale.
Wewe katika urithi wewe haupo. Maana serikali kuna urithi imetupa Watanzania. Simba na Yanga. Ule ni urithi. Kwenye urithi wewe haupo eh?
Nipo.
Upo wapi?
Yanga.
Wewe Mwafrika sio? Wachezaji wana siri kubwa sana. Unaweza ukaona mdogo wangu kwenye gazeti Marcel asaini Simba kwenye gazeti. Alafu ukamkuta yuko Singida kwa mfano. Ndio kiungo wa Marcel chini yake yuko ndugu yangu Salum Abubakar Salum Shuaboy. Si angekuwa na goli 100 huyu. Mpira ndo uko hivyo. Nimeja piga na story nje kabisa ya mpira. Mpira tuuzungumzia kidogo tu. Bana Marcel. Ni mtu ambaye umekaa muda mrefu sana Majimaji.
Majimaji, matatizo yote unayoyapata we upo tu. Sijui watu wamegoma, we upo tu. Kuna nini? Yaani kuna nini? Kuna mambo wewe, kuna zile ambazo usimwambie mtu kama tumekupa au inakuwaje? Maana ni mtu ambaye umekaa Majimaji muda mrefu alafu wala huonekaniki kwenye migogoro.
Kilichofanya mimi nitulie ni malengo tu ambayo nimejiwekea mwenyewe, bwana mimi nataka nifike sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo mfano sasa, mfano nimegoma labda bwana hatujapewa mshahara, tugome wote. Kwa hiyo mimi nigome, siwezi kugoma kwa sababu mwenyewe kuna mipango yangu ambayo nimejiwekea, bwana nataka nifike sehemu fulani, nifike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kugoma, kwa hiyo niende nyumbani nikakae, nitafanya shughuli gani? Mimi kazi yangu mimi mpira.
Simba ambayo umepita wewe, ile Simba Kids ilikuwa Simba na kina nani?
Simba yetu kipindi kile ilikuwa na kina Jonas Mkude, mimi mwenyewe hapa Marcel Bonventure, kuna Ramadhani Singano Messi, kuna Edward Christopher, Abdalla Seseme, Hassan Nakachale au Atibu.
Watu hao unawataja watu juu, watu wa maana hao.
Tulikuwa wengi kishenzi yani.
Atibu sio kwanza nyuma hapo.
Sentafu.
Kina Sanisiaka.
Ndio Hassan Siaka. Umeona? Ndemla.
Simba ya ukweli, yani hiyo Simba B ya ukweli, Simba hiyo haitakuja kutokea tena, Simba B ya design hiyo. Lakini sasa hivi kila mtu yuko kwake. Kila mtu yupo kwake, ambaye yuko Toto haya, ambaye yuko Kagera haya, ambaye Simba nafikiri yuko Ndema na Mkude.
Ndemla na Mkude.
Katika kundi lenu wote lile ndio hao ndio waliobaki. Yeye yuko timu. Ukiondoa maisha tu haya kisoka soka haya, yani nje ya mpira una nini kingine ambacho labda unakijua? Hakuna binadamu mwenye kipaji kimoja.
La, mimi kiukweli bwana, mimi kipaji changu ni kimoja tu yani mimi mpira tu, mpira.
Mpira.
Siwezi kuimba, siwezi kucheza mziki wala nini.
Darasani vipi? Ulikuwaga ushai kwenye maisha yako darasani, shule ya msingi huko, ushai kuwaga wa kwanza darasani au wa pili kwenye mitihani?
Na mimi sana sana nakumbuka niko shule ya msingi
Na yani yeah.
nilikuwa katika top 10 tu yani.
Lakini miaka yote wa pili kutoka mwisho, wa mwisho, wa pili kutoka mwisho.
So wa pili kutoka mwisho.
Lakini kidogo
Kama darasa lilikuwa na wanafunzi 50 au 60, basi mimi nilikuwa kwenye 30, 25 hivi.
Unakula watu 20 hivi au 25.
Ndio.
Lakini darasa la sita ikategemea ukaingia top 10.
Ndio.
Ulikaa na mtu mwenye akili sana, nilikuwa nagerezea.
Hamna.
Uliingiaje top 10 bwana, mtu wa kila siku kwa 30?
Maana mzee alikuwa anasema sana, bwana mimi sitaki kucheza mpira, sitaki kucheza mpira, mimi nataka kusoma.
Kwenye maisha mfano kuna bilioni 1 au uendelee na shule. Unachukua bilioni 1 au unaendelea na shule?
Sababu inategemea, umeona? Anayesoma yani jinsi
Yani swali langu ni hivi. Ni elimu kwanza au hela kwanza? Yaani bilioni 1 au achana na bilioni 1, mimi sitaki hizo hela, acha niendelee na shule. Wewe utaenda wapi hapo?
kwa mtu akiwa anasoma sana tafuta hela.
Ndio.
Alafu
Kwa hiyo tafsiri yako hela kwanza.
inategemea na matumizi yako sasa, kama inakidhi mahitaji yako.
Umesema kwani anayesoma si shida yake anataka hela? Kwa hiyo wewe tafsiri yako mpaka hapo, wewe kwenye shule ambaye mimi sitaki kusoma, nipeni bilioni 1.
Ila sasa mfano umekabidhiwa hiyo hela au sio? Elimu huna, hujui kusoma wala yani hujui kusoma wala kuandika, unaitumia vipi hiyo hela?
Sasa Bonventure, mbona ujibu swali? Unaacha bilioni 1 unaendelea na shule au unaendelea unaacha shule unaendelea unachukua bilioni 1? Mpaka hujajibu swali.
Shule kwanza.
Unaacha bilioni 1.
Ndio maana nakwambia inategemeana yani jinsi ilivyo ujue situation. Hujasoma unakabidhiwa mzigo. Unautumia vipi?
Goli ambalo hutalisahau hapo alifunga Marcel ilikuwa mechi na nani?
Goli ambalo sitalisahau ilikuwa mechi na Azam nafikiri. Katika uwanja wa Majimaji. Alifunga goli ambalo ni nzuri sana, alimfunga Razak Abalola mikono 100. Alimtungua goli la kona kona goli. Baada ya Shiza Ramadhani anakuja Marcel Kaheza Rivado.
Kwenye maisha yako ya shule ya msingi Marcelo, kuna mwalimu gani alikuwa mdoko? Yaani ukimwona unasema yee. Mimi yuko mmoja Namkumbuka mpaka leo, simsalimi nikimuona, maana nina hasira naye mpaka leo. Yaani nimesoma miaka hiyo lakini mpaka leo nikionana naye kama mimi nimeanza kumuona yeye na kula kona kwa pembeni kidogo, maana alikuwa mizinguo.
Bwana, kuna ticha mmoja hivi wa kike anaitwa Mwalimu Elena. Bwana mathematics.
Marcelo kwenye mpira unacheza mbele. Mabeki wa Tanzania wengi wababe wababe matembo, yani mabeki wengi matembo. Una tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo ushawahi kufanyiwa na beki yoyote tu tembo? Maana mabeki wababe wengi. Hakuna mtu anayeteseka katika mpira wa kibongo kama mchezaji anacheza mbele. Haya mate sijui yani kupigwa ngumi, sijui kupigwa kichwa, sijui ni vitu vya kawaida sana, na sometimes marefa mara nyingi wanakuwa waone tena, hasa kwenye mpira wa kona. Inavyopigwa kona pale huwa mnafanyiwa vitu vya ajabu vingi sana. Wewe tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo hutalisahau? Usitaje jina la huyo beki jina lake usilitaje. Maana TFF nao wanaweza wakaanza kumhukumu hapa hapa. Maana hapa tunapiga story tu, tunapiga story, tunapiga story basi. Tukio gani ambalo ushawahi kufanyiwa na beki yoyote tu? Tukio ambalo sio la mpira, ngumi ya mbavu na wala una mpira.
Tukio ambalo nilifanyiwa kulikuwa na mechi ya Mwadui. Yule mshikaji jina lake silijui vizuri, anacheza nyuma.
Na wala usilitaje, atafungiwa bure.
Mimi nimeenda juu, nimepiga kichwa, nimeonodi, au sio bwana? Sasa mpira ushaenda, kipa kadaka huko, afu kapiga kipa wao, sasa kapiga mbele. Sasa mimi si nipo naye hapa na hapa. Jamaa kanitia kipepsi.
Du.
Umeona? Kanitia hapa hivi, damu zilinitoka. Umeona?
Yaani alikupasua hapo. Na refa hajaona nani?
Refa hajaona nini, mimi nikamfuata refa, nikamwambia bwana refa angalia. Angalia huko nimevimba huko nishapasuliwa hapa. Umeona? Refa yuko wapi, yuko wapi? Nikamwelekeza mshikaji yule kule, angalia sasa, fuatilia movement zangu, fuatilia na kila anapopata mpira. Umeona? Kweli bwana.
Yaani refa anamwambia endelea kunifuatilia mimi na yule jamaa, yani mambo yanayoendelea.
Nikamwambia kwa sababu jamani kwa shamtetea maneno vile, si unajua beki ushamtetea maneno lazima akasirike.
Mna maneno sana uwanjani, sijui kwa nini alafu.
Ile siku tukakutoa mchezoni tu. So unajua mimi forward.
Wewe mshikaji hujamfuata kumwambia mambo gani unaleta haya hapo tunapasuana?
Mimi nilimwambia mshikaji, oh, cheza mpira bwana.
Anakama cheza mpira. Mbona yeye kakupiga kipesa hajacheza mpira?
Ndio hapo sasa. Ndio hivyo, lakini mambo ya mpira tu kwa.
Lakini kukukaba Marcelo bila kufanya vitu hivyo, mimi nikukaba wewe kihalali tu, unaweza ukanitia njaa. Kwa hiyo lazima nikupunguze kasi kidogo kwa mambo kama hayo. Na kwa nini hasa wachezaji mpira mnakuwa mna maneno sana ya kashfa uwanjani, ambapo usichokijua mtazamaji, kwenye football pale kwenye pitch kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea pale katikati kwa wale 11 kwa 11, ambapo mashabiki mnakaa sana mbali, hamsikii vinavyoendelea pale. Pale kuna matusi wanatukanana, kuna kashfa pale. Ila leo Marcelo nitamuuliza, sababu Marcelo naye ni mmoja kati ya watu ambao wakiwa kwenye pitch, Marcelo ni mkimya na ni mpole, lakini akiwa kwenye pitch jasho lishamtoka na yeye ana yale maneno yale ya karakara. Hivi kwa nini mnakuwa sana mna maneno ya karakara ndani pale ya uwanja?
Unajua maneno yako yanakuja kutokana na mtu ujue ukishachemka, yani damu ikishachemka. Na kwani mfano yani damu ikishachemka unanichezea rafu kidogo ujue ukishanigonga lazima pale nita panic tu yani. Nitakwambia bwana, mbona unachezea rafu mshikaji wangu? Na wala kuchezea rafu naye kasha wako ujue.
Akashawaka. Kwa hiyo wote mshavurugika.
Kwa hiyo ukimwambia hivyo, bwana unachezea rafu mwanangu, naye anakujibu anavyojua yeye ujue. Kwa hiyo akikujibu kwa kalaa basi nakuwa eka eka wote. Kwa hiyo na mimi nakuwa nimekasirika, yeye kakasirika. Ndio inapokuwa inatokea yani.
Ndio mnaanza ile mpira unarushwa. Oya, rusha hapa, leta hapa. Huyu fala tu, huyu fala tu. Wewe lete huyu fala tu. Atanifanya nini huyu? Huyu lete, lete. Yale maneno yapo sana kwenye uwanja. Mnatambiana mno kwamba wewe ulete hapa hapa. Huyu sio unajua mpira kavaa moka. Kutuliza wewe sio nilete hapa hapa. Anafanya nini? Marcelo ni mtoto wa Gomes. Sawa eh? Siku ya balaa lile la Gomes wewe ulikuwa uko wapi?
Siku zile nilikuwa kwa mshikaji wangu Mombasa.
Yakati yanalipuka lipuka yale, wewe uko Mombasa. Wakati yanaanza wewe ulijua ni nini?
Mimi bwana si nilijua si nini wanaitaga nini zile ndege zile rocket zile.
Sio ukajua labda zile.
Nikajua
Kwa hiyo ukakaa na mshikaji wako mnaendelea kupiga story.
tupo ndani hapo na mshikaji wangu anaitwa Stube. Mshikaji ananiambia, bwana achana nayo bwana, turudi ndani tutulie. Nikamwambia wewe, mimi sikai ndani.
Unarudi ndani.
Mimi sirudi ndani mshikaji wangu. Sasa unataka twende wapi? Watu wakati wao wanatiririka, tunakwambia watu wanajikimbilia, mtu anatoka huyo.
Home kule, yani home, familia si yuko home kule Igoms. Hapo hujui wao wanaendeleaje huko.
Kipindi kile sasa mimi si nakaa kota, Fidifosi.
Wakakota polisi pale.
Umeona sasa? Mshikaji wangu ananiambia, kama vipi mwanangu tuchimbe. Basi wenzetu. Kwa sababu watu tulikuwa wengi wengi. Tukasema tupite nyumbani. Kupita nyumbani kule Fidifosi sasa.
Urudi tena home.
Uje kutoka Mombasa kupita Fidifosi, yani kama unaenda
Upande juu pale paka juu pale Kilimani Ukonga si uko juu pale.
yani mfano unatoka Mombasa unaenda town hivi. Lazima upitie Fidifosi.
Ndio.
Tukapita pale kwenda kuangalia mazingira pale sijakuta hata mtu wala nini. Yaani milango ipo wazi, kila kitu kipo.
Simu
Simu nilikuwa nayo.
hujawasiliana na ndugu zako labda bi mkubwa nini?
Simu nilijaribu kupiga lakini simu zote zilikuwa wameacha ndani, wamekimbia kwa sababu tumepita pale Fidifosi.
Kwa hiyo home hamna mtu hata mmoja kweupe.
Hamna. Pale uwanjani watu ndio wamejazana pale uwanja wa Fidifosi, wakina mama wamekaa pale wamejifunga vitenge vyao.
Wewe ulikimbilia wapi?
Ovyo. Mimi nikimbilia TAZARA.
Kwa mguu.
Kwa mguu na mshikaji wangu.
Kutoka Mombasa mpaka TAZARA.
Ndio. Mpaka TAZARA yani.
Kwenye maisha yako ushawahi kutembea umbali huo?
Hamna, sijawahi.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na uwezi tena.
Siwezi tena.
Labda litokee lingine.
Litokee lingine.
Siri ya mafanikio kwamba yani wewe kama unaugusa kidogo tu hivi. Yaani ni kitu gani unafanyia training au unafanya nini?
Ujue bwana kuna mazoezi sometime anasaidia ila vile vile
Kuna mazoezi ya kupiga shuti kwamba usijivute sana?
yani hamna. Yani ndio nilivyozaliwa yani kwa sababu mimi babangu mwenyewe babangu ndo kipindi kile anacheza japo hakucheza sana mpira wa kivile kwa sababu alikuwa hataki tu mwenyewe mambo ya mpira, ila alikuwa akichezaga mashuti yake kidogo tu
Hamna. Kwa hiyo talent ya kwanza. Na yeye akigusa tu utafikiri mpira umepigwa na kitu gani sijui.
hatari hatua moja tu yani.
Kwa hiyo hiyo talent yako ya kwanza. Ya pili, wanasema Cristiano Ronaldo anapiga faulu zile zinaitwa rocket zile.
Ndio. Ndio.
Yaani mpira unaenda hivi afu unashuka hivi. Si umekaa ule mstari? Yaani anapiga shuti hapa mpira unapaa afu unashuka hivi. Kwenye nchi ya Tanzania, mimi binafsi kama nilikuwa mimi mtu wa mpira naangalia sana mpira.
Ndio.
Nimekuwa na wewe peke yako ndio mwenye uwezo wa kupiga rocket. Peke yako. Wewe zile imekuwaje mpaka unakuona wewe unazipigaga? Umezifanyia training nazo au yani mimi unajua mimi sielewi vitu vingi. Sielewi vitu vingi sana. Kwa nini uko Majimaji siku zote watu hawaoni? Yaani watu wengine si wale. Watu wengine sio na matatizo ya macho. Zile rocket zile wanazipigaje?
Zile roketi zile. Unajua kwanza kipindi kile Ronaldo alipokuja Manchester akaanza kuwa anazipiga zile, basi na mimi nikawa napendeka tu anavyopiga, ila kwa sababu mimi mwenyewe ndo yani na talent tu yani siwezi.
Kwa hiyo ulikuwa unafanyia mazoezi.
Ndio.
Bana, kumbe zile rocket za Marcelo unazozipiga wala hajaficha. Alimuona Cristiano akipiga na yeye akaanza kufanyia mazoezi mazoezini mpaka akafanikiwa na yeye akawa anazipiga. Kwa hiyo kumbe mpira unatakiwa ujitume na ufanye mazoezi. Kwa hiyo kumbe kwa kifupi umemwiga Cristiano.
Yeah, nimemuiga Cristiano. Maana nilikuwa nafuatilia sana kila akipiga zile zinavyo
Inakuwaje yani mtu anaweka watu hivi alafu anapiga shuti linaenda hivi pa alafu linatua chini.
na nilikuwa nafuatilia sana mpaka jinsi anavyoweka, jinsi yani akiwa anapiga mpira mguu wake jinsi anavyoweka.
Yani mpaka yani kiganja chake kinavyofanya kile.
Uje mguu kama huu unaona? Huu mfano labda huu ndo mguu hapa hivi. Uje ukiupigia hapa mpira uendi vizuri. Huwezi kukatika ile.
Ukipiga pembeni. Mpira ukatiki.
Ukatiki huu. Ile ukiupigia hapa hivi, ukifanya hivi hapo upigie hapa. Ukipaa kidogo tu lazima ufanye hivi.
Sasa unatoa siri. Kuna wengine watafanya. Hapana, hii anaongea hapa ya uongo, sio kachukua huko bure. Na wewe naye uhangaike kama alivyohangaika yeye. Amehangaika na Cristiano yuko Ulaya, kahangaika naye mpaka amefanikiwa. Alafu kile rahisi tu yeye hapa anaongea, sio ukipiga hapa kaongopa. Hapa kaongopa, sio kafanya bwana. Wewe hangaika na wewe na yako ili na wewe umfuatilie mtu wako ufanye. Kwa hiyo kumbe mshikaji wangu, kumbe una safa kuhusu football. Kwa kifupi wewe ni chizi mpira.
Ndio. Ndio.
Umeshanifahamu? Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Unaoa ngapi? Mademu wangapi?
Wangapi vipi?
Mademu wenu unaoa ngapi?
Kwa ngapi vipi sasa? Mimi sina mademu.
Una mmoja. Mademu una.
Sina. Mimi nafanya kazi tu hapa.
Wewe unafanya kazi tu. Mambo hayo wewe uendekezi.
Natafuta kwanza hela.
Unatafuta hela kwanza. Timu ya taifa ya Tanzania haina mchezaji hata mmoja wa Majimaji. Hata mmoja. Ile swali ile usijibu, nitakuua njaa. Majimaji hakuna wachezaji, Majimaji wachezaji wao viwango vyao ni vidogo sana au nini? Unahisi ni nini?
Mimi binafsi kwa swala hilo siwezi kusema kama wachezaji wa Majimaji hawana uwezo wa kucheza timu ya taifa.
Ndio maana hatuwachagui timu ya taifa, hawapo.
Sio kweli.
Sasa mbona hawapo timu ya taifa? Sasa timu ya taifa mimi nitachagua mtu ambaye kiwango chake kidogo?
Uwezo upo. Wewe mtu kama Marcel Kaheza unafikiri mchezo? Sio poa, huyu jamaa anatisha. Wewe mwenyewe shahidi. Umemwangalia mechi kibao, unajua nini anafanya. Kwa hiyo mtu kama huyu ukimpeleka kwenye timu ya taifa sio maana yake hawezi kufanya vizuri. Sema ndio hivyo, timu ya taifa inakuwa na mambo mengi. Na wachezaji ukiangalia,
Haya mambo mengi usiyataje, haya mambo mengi usiyataje. Ukitaka kuyataja na mtoa Marcel, tunakaa pale pembeni kidogo, alafu wewe unaendelea kuyataja.
yani mwalimu wa timu ya taifa anakuwa anachagua wachezaji ambao wanakuwa na uwezo. Kuna wachezaji ambao wanacheza Njombe Mji, kuna wachezaji ambao wanacheza Majimaji, wanacheza Kagera Sugar, umeona? Wako wana uwezo mkubwa, lakini sasa unakuta hawaitwi kwenye timu ya taifa. Sio maana yake kama uwezo hamna, ila sema ndio hivyo, uwezo ukawaita wachezaji wote. Hilo la kwanza. Huwezi kuwaita wachezaji wote, japo kuna wachezaji ambao wana uwezo, wengine wanaenda, wengine wanabaki.
Yaani mpira ili tufanikiwe, shughuli yake sio ndogo. Yaani wewe umepewa nafasi na umembwela hapo. Unarukaruka tu. Unajua uweze kuchagua wachezaji wote, na kati hapo mnakusema Marcel huyu hapa, Marcel ana goli 13 hivi hivi hivi. Haya, sisi tumeondoka ili sisi tusiwepo kwenye kesi. Siongea peke yako. Unajua hata Brazil hawachaguliwi wote hivi hivi. Mchezo. Wanakuwa una roho. Kama huna roho huwezi. Bwana, hii ni Soka Kijiweni. Kipindi ambacho kina utani mwingi, wewe unatakiwa uyachukue unayoyataka, usiyoyataka uyaache. Stori zangu mimi ni nje kabisa ya mambo ya mpira. Huyu bwana akamtaja mwalimu wake Mnoko, kachezea sana bakora shuleni. Sawa bwana, vitu vingi tu, mabomu ya Gongo la Mboto yale umesikia huyu bwana, matukio ambayo ameyafanya. Siku ya pili aliporudi kule kwao Gongo la Mboto usingizi hakupata.